Yes, ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau, popote pale ulipo. Ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinatokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu niweze kukujuza na kukuhabarisha yale ya kimichezo ambayo ninayo kwenye meza yetu ya habari siku hii ya leo. Kama bado hujaungana na sisi, basi nikwambie uko sehemu salama kabisa. Hakikisha unabonyeza button ya subscribe, kisha alama kengele inakuja hapo. Alama kengele ikija, bonyeza kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana mzee wa Jambia kama kawaida, Wilson Oluma mchambuzi wa soka, leo hii ameamua kufunguka na kutoa maoni yake juu ya mchezaji Clara Luvanga ambaye ni mchezaji Mtanzania ambaye kwa hivi sasa yuko anacheza Al Ahly huko Uarabuni. Ameandika, ameposti picha namna ambavyo ameonekana akifunga magoli kwenye mechi mbili tofauti na kisha kuandika ujumbe mzito ambao unasomeka hivi: TFF mtoke mtueleze Clara Luvanga sio Mtanzania tena. Jana Lethal Clara Luvanga ameweka tena kambani mara mbili dhidi ya Al Ahly. Maana yake nini? Maana yake amecheza mechi tano, ameingia kambani mara sita, alafu heti haitwi Twiga Stars. Halafu hebu tazama hizo goli. Bao la kwanza kuna pace, power, precision and clinical finishing. Chuma ya pili ni mita kama 25 hapo, na anatumia vizuri huyo beki kufunga bao zuri kabisa. Clara Luvanga anatakiwa kufanya nini zaidi kustahili kuitwa timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars? Tuache ubinafsi na roho mbaya. Hii timu sio mali ya mtu, ni mali ya Watanzania. Maana yake kama sio ubinafsi na roho mbaya, tuna mshambuliaji gani anayemzidi Clara Luvanga? Hii nchi bwana, da, sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I promise you, Clara Luvanga. Kamaliza hivyo. Ahmed Abdalla amekuja akacomment akasema ni uwezo. Alafu Juma akasema mzee umetoa panga asubuhi sana. Akamjibu sijui itakuwaje, lakini TFF ni kakikundi ka watu fulani wanaoamua nani aitwe na nani asiitwe. Ukuda mwingi sana TZ. Anasema nahisi kuna tatizo, soon tutajua either TFF wana ripoti zake toka ile skendo yake. Shika shida utopolo, wana vinyongo sana wachezaji wakitoka pale kwenda kutafuta maisha. Haya ndio yalikuwa yanamkuta Feitoto alipoondoka kwenda Azam, wakaona wampige pini timu ya taifa mpaka watu walipopaza sauti. Anasema this I promise you Clara Luvanga, it is just fun kaka. Anasema kwani tatizo ni nini mpaka haitwi, au tatizo ni nini mpaka afanyiwe roho mbaya? Anasema mzee wa Jambia, huyo dada uwezo wake ni mkubwa sana. Nawaza kama timu ikiwa na balance nzuri kati ya defense na offense, na ukaamua kucheza na washambuliaji watatu Clara, Opa na Masaka, no team will beat Twiga Stars kirahisi, utafunga mpaka utachanganyikiwa kwa raha. Anasema nchi yetu kivyetu vyetu. Anasema iheshimu sana Yanga. Anasema Luvanga ni zaidi ya Mzize na Musonda. Anasema mbona kama kidume hata vizio msumari hana. Okay, au ni anasema Clara kufunga magoli mawili sio kigezo cha kuwa anafaa kwenye timu ya taifa. Wazungu wametuzidi akili, ndio maana waangalii mechi moja au tatu unavyofunga unaitwa timu ya taifa. Mzee Jambia akamjibu akasema tafuta kama kuna meseji ya Kolo kama yako. Makolo wana akili brother. Anasema I have a dream. Hii TFF kuna siku itaongozwa na vijana kama Shaffih Dauda, Jemedari, Geoffrey na Legends. Naamini tutafika. Anasema kaka, wanadai hataki kutoa pesa wala mapenzi. Wao watafaidi nini kutoka kwake? Hii ndio Tanzania, nchi yetu. Ukiwa huna cha kutoa hupati. Mzee wa Jambia wanamuona ila basi tu. Anasema hicho kifua sasa cha Clara mbona kama changu. Anasema kamuulize Mange anafuru mkanda. Anasema alafu yuko timu ya wanawake na kina Ronaldo wakumbusha hilo. Anasema itakuwa Karia alimuomba nyumba aliponyimwa ndio ana beef naye. Okay, sawa. Anasema violence tu hii. Anasema this I will promise you Karia. Anasema tatizo hizi timu zote za wanawake zina kocha mmoja, anazunguka tafikiri hakuna makocha wengine, yeye ndo anaamua kila kitu, yule sijui Mpemba au mtu wa Tanga. Anasema fundi kama huyu anakosaje kwenye timu ya taifa kweli Tanzania kivyetu vyetu. Anasema hii nchi ina ujinga mwingi sana.
Yes, comment nyingine anasema wanaona aibu, walimtelekeza kipindi kile cha sakata la jinsia wakashindwa kusimama naye. Anasema endelea kupiga spana hadi wasikie. Anasema yani kwenye hizi sekta kuna kitu kinaitwa kama hutaki utaona, pengine kaambiwa atoe nyama kagoma. Hivyo kuna mtu kamwahidi kuwa utaona, ndio nchi yetu ilivyo. Yani kuna watu wakiwa maeneo fulani hujiona wapo wapi, wao ndio wao, yani kama miungu watu hivi. Anasema hii imeweka pini kwenye page ili waje waone kirahisi, sijui itakuwaje, lakini sisi tutakuwepo. Anasema hapo ushanisanua, kumbe wanaoitwa wachezaji wa timu ya taifa ni TFF. Anasema we ni mjinga. Clara mechi moja kabla hii ya mwisho haikuwepo. Uliandaa makala zako za Taifa Stars, ulijua itafungwa, umeona imeshinda, umehamishia huku. Okay, sawa. Anasema mpaka ajibiwe, mpaka ajilipue mwenyewe tiketi ya ndege kuja Tanzania. Anasema hili panga litakuwa la Mongoli, maana makali yake ni balaa sana. Anasema huyu anasema anamuona hadi Cristiano Ronaldo mazoezini, lakini wapi. Anasema ila wewe kibogo hizo promise kiboko. Anasema hapo ndipo ninapokukubali mzee wa Jambia, unapiga kote kote. Anasema TFF ina madudu kama serikali ya baraza la michezo chini ya Ali Mayai. Wangechunguza kuanzia rais, katibu na kocha wangefukuzwa. Ni kama walinzi waundiwe tume kuanzia wizi hadi ubaguzi. Ni ushenzi mtupu. Dada anacheza na Cristiano Ronaldo ujue kaka, hata kama timu tofauti jina ni lipi? Anasema Wallace Karia na wahuni wenzake waache kutongoza hao wadada, wakinyimwa utamu ni vita. TFF wanajua Clara ni mwanaume halisi, hawataki aibu. TFF wanajua Clara ni mwanaume halisi, hawataki aibu. Maybe bado hawajajiridhisha kama ni mwanamke. Clara anajua boli kuliko Onana. Anasema kaka za chini chini ya kapeti, kocha ana tabia mbaya. So nakumbuka hata ule kocha wa kike walizinguana, aliomba dua, elewa neno dua, anajikuta timu ya kwake sasa jamaa. Anasema Aisha Masaka ni goal machine, kwani wewe huoni? Anasema ni wachawi kama wachawi wengine. Anasema TFF yenyewe ya mchongo itakwambia nini sasa? Anasema TFF kama ni kuendekeza chuki na roho mbaya kwenye hili, nafikiri wamezidi. Yes, hizo ni comment ambazo wadau wameweza kuzitoa, wameweza kucomment kuhusiana na hilo sakata la Clara Luvanga, mshambuliaji na mchezaji aliyewahi kuwa mchezaji wa Twiga Stars, lakini pia alicheza pale Al Ahly kwa hivi sasa. Yes, na baadaye alicheza Yanga pia nadhani. Bwana, asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kutufuatilia, alafu tuendelea kukupa dondoo na taarifa mbalimbali za kimchezo kutoka sehemu tofauti tofauti.